Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mungu mbariki Mama Samia. Amen. Mungu abariki Taifa Stars. Amen. Mungu ibariki nchi yetu. Amen. Mungu abariki washabiki wote wa Simba Sports Club. Amen. Waseme amen.
Mchungaji, mbona umeshia mashabiki upande mmoja na hii ni swala la taifa?
Nimesema washabiki wa Taifa Stars.
Alafu
Kama washabiki wa Taifa Stars ni wote.
Sawa.
Awali ya yote tumshukuru Mungu. Mechi imeisha salama. Mechi za tano AFCON zina ngumu sana. Hatua za mwanzo zikianza waga wanapoteza, wengi wanatoa sare, lakini tumemshukuru Mungu siku ya leo kuweza kupata pointi tatu. Hilo ndio la maana, ndio la msingi. Maana yake Jumatano tunakutana na Mauritania. Tukikutana tunaenda kutafuta pointi tatu. Jumamosi tunaenda kukutana na Madagascar. Sasa kushinda tumshukuru Mungu ambazo tumekipata siku ya leo. Hiyo namba moja. Namba mbili, tumefurahi Fei Toto kuwa mchezaji bora siku hii ya leo.
Naomba urudie hapo.
Tumefurahi Fei Toto kuwa mchezaji bora.
Furahishwa?
Tumefurahi kwa Tanzania. Fei Toto kuwa mchezaji bora. Ile mechi ya leo. Angalia mfuko wangu kwa maana.
Ndio. Walinzi wapo.
Tumefurahi siku hii ya leo mchezaji wa national team Fei Toto kuwa mchezaji bora siku hii ya leo.
Ndio.
Tumefurahi Kagoma kauzima mwingi. Tumefurahi Mzize kaonyesha ukomavu kwamba ni striker mkubwa Tanzania. Tumeonyesha Shabalala akafanya kazi kubwa zaidi. Wachezaji wa Stars wote siku ya leo wamefanya kazi kubwa sana. Kwa jumla tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumepata pointi tatu. Hilo ndio la maana kuliko lingine. Kila kitu Tanzania kwanza, ndio wanafuata. Kwa kifupi, siku ya leo tumefurahi wachezaji wote wanaperform, wamefanya vizuri, tumeweza kupata pointi tatu siku ya leo.
Sawa.
Mchungaji, labda wape jibu wale ambao wananong'ona akisema pengine timu yetu leo imekutana na mtu ambaye sio mgumu kihivyo. Hebu wajibu ambao wameshuhudia mechi.
Sio sasa hapo ndo mahitaji elimu. Timu zote unazoziona za chani ni wachezaji wa ndani. Hakuna mchezaji anayetoka nje.
Hakika.
Kama ni wachezaji wa ndani sisi tunawamudu. Maana Simba na Yanga ni wao ambao wachezaji wao wa ndani. Wachezaji wao wanatoka nje. Ndani. Hao wote wanatoka nje ndio wachezaji wa kawaida sana, hata ligi zao ni ziko kiloko zaidi.
Mchungaji, hili linabaki.
Kwa hiyo sisi kombe hili kwa picha ninavyoona haraka haraka, kombe linabaki.
Kombe linabaki.
Linabaki na maombi ambayo tunafanya Jumatano. Tutoe ahadi tu. Unapata ahadi hapo katika aibu. Unatoa ahadi kubwa afu Stars kaleta kombe. Kwa hiyo ni ahadi za kawaida. Mapisha leo na leo. Wachezaji wote wa Afrika wanaocheza fainali wala fainali. Leo mbona tatu, leo Kagoma kauzima mwingi mno. Na nishangaa Kagoma alistahili ni wao mchezaji bora.
Mchungaji. Mchungaji.
Bahati mbaya akapata familia.
Mchungaji. Mchungaji.
Yeah.
Bila la leo linaitwa pila nini?
Bila biriani. Kama familia ndio imepata mchezaji bora, familia.
Familia.
Familia kupata mchezaji bora, tumefurahi wa Tanzania kwa jumla. Leo siku hii ya leo, Mungu aibariki Stars.
Tunasema hivi, mchungaji, neno la mwisho.
Mungu abariki watu wote.
Faisali, mchezaji bora wa siku ya leo. Ogopa matapeli, hauzwi.
Baba Mungu, ninakushukuru siku hii ya leo.
Sio neno la Simba hapa sasa.
Mwitikio wengine huko. Baba Mungu, tunakushukuru siku hii ya leo.
Amen.
Timu yetu ya taifa kuweza kupata ushindi.
Amen.
Watanzania wote wamefurahi.
Amen.
Rais wetu amefurahi.
Amen.
Waziri mkuu amefurahi. Makamu wa rais amefurahi.
Amen.
Watanzania wote wamefurahi.
Amen.
Mungu unaomba mbingu na nchi. Siku ya Jumatano ukatupa ushindi mwingine tena.
Amen.
Jumamosi ukapata ushindi mwingine tena.
Amen.
Siku hii ya leo tunaikabidhi Stars mikononi mwako.
Amen.
Washabiki wa Simba wote, washabiki wote wa Stars.
Tunakabidhi mikononi mwako. Sema amen. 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 Pigeni Mungu makofi jamani, sisi hapa tumeshinda. Hawa hawatoshi. Tupigie makofi Mungu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.